Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza lenye haki ya kushukuriwa leo na kupongezwa ni jambo hili ambalo limeandaliwa na mkurugenzi wangu wa dawa na tabligh Sheikh Arif. Hili ni jambo la kupongezwa na jambo la kushukuriwa, jambo kubwa sana ambalo amelifanya yeye na wenzake, na yeye na wafadhili ambao wamemsaidia kulikamilisha jambo hili, lakini na yeye jinsi alivyoweza kushirikiana na Mheshimiwa Meya, wote wawili wakafanya kazi kubwa ya kuwaunganisha viongozi wao wengine kwa ajili ya kuja kutoa sadaka hii ya iftari kwa Waislamu wanaotarajia kufunga kesho insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amjalie afanye kazi yake kwa uzuri na aendelee mwezi mzima kufanya kazi kama hii kwa ajili ya kuwasaidia wenye kufunga. Thawabu ni nyingi sana kwa mtu anayemfunguza mtu aliyefunga. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu hizo yeye na wenzake azijalie Mwenyezi Mungu aziweke katika mizani ya mema yao siku ambayo haitafaa mali wala mtoto ila yule ambaye kajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni kwamba kwa kazi hii aliyofanya na kwa maneno aliyoyatanguliza ya kumpongeza na kumshukuru, nyinyi ambao mnafunguzwa mnatakiwa kumwombea Mungu sana. Muombee Mungu sana yeye na wasaidizi wake na Mheshimiwa Meya wetu, muombee Mungu sana kwa kazi kama hii, ili Mwenyezi Mungu ampe taufiki na sadad na sawabu aweze kuisimamia vizuri. Dua zenu zenye kukubaliwa, dua za mtu mwenye kufunga ni katika jumla zile ya zile dua zenye kukubaliwa kwa maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jingine kubwa ambalo hatutaki kupoteza muda sana, watu wamekaa juani muda mrefu, ni sisi tufanye mwezi wa Ramadhani kwa ni mwezi wa kufanya wingi wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujitupa kwake na kumtaja kwa wingi, kusoma Qur'ani kwa wingi, kukaa katika darsa kwa wingi, kusikiliza nyadhi mbalimbali za mashekhe kwa wingi na kuwaombea Mungu Waislamu wenzetu na kujiombea Mungu sisi wenyewe na kutaka istighfari, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Lakini kubwa ni kumuombea vile vile rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya kusimamia nchi hii na kulisimamia taifa na kusimamia maendeleo ya taifa na kusimamia amani na utulivu. Anatakiwa kuombewa Mungu sana, kwa sababu ni haki ya raia kumuombea kiongozi wake dua ili aweze kusimama. Kwa hiyo tufanyeni wingi wa kumuombea Mungu yeye na wasaidizi wake, waziri mkuu, makamu wa rais na mawaziri wengine na watendaji wake wote waweze kutusimamia vizuri katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na vile vile tuiombee sisi wenyewe nchi yetu ya Tanzania amani na utulivu na baraka. Baraka ndio kitu kikubwa. Nchi ikiwa na baraka, basi Mwenyezi Mungu anaizidishia kheri zaidi. Mwezi huu wa Ramadhani kwa wafungaji na kwa wasiofunga na kwa wafanyabiashara haswa, kwamba hiki si kipindi cha kupandisha bidhaa bei ikawa ya juu ya bidhaa kisa umeuona mwezi wa Ramadhani umeingia. Mwezi wa Ramadhani ni haramu kwa mfanyabiashara kupandisha bei kwa ajili ya kumfanyia ghali yule mwenye kufunga. Ni mwezi wa kufanyia wepesi wafungaji ili waweze kufunga vizuri, waweze kupata futari vizuri, iwe ni sahala kwao kufunga. Kwa hiyo wasia wangu kwa wafanyabiashara mbalimbali, wao waendelee kuwafanyia wepesi wafungaji kwa kufanya bidhaa kuwa ni nyepesi na bei rahisi, ili waweze pia kupata na thawabu za duniani na akhera.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Arif Suria, mkurugenzi wa Dawa na Tablighi, ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, leo tunatoa sadaka hii kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wapatao 1500 wamekuja hapa kama mnavyoona. Tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya watu 1000, lakini watu wamekuwa wengi mashallah. Hii yote ni katika jitihada ambazo Mheshimiwa Mufti anafanya kukusanya watu wote katika platform moja. Mheshimiwa Mufti alikuwa anatuambia kwamba jitahidini kuunganisha taasisi zote ziwe pamoja. Alhamdulillah, tumefanya kazi hiyo, tumezitembelea taasisi mbalimbali na sasa hivi tunashirikiana na taasisi za ndani na nje ya nchi. Alhamdulillah. Tunatoa futari hii kwa watu ambao wasiojiweza. Kuna walemavu hapa kama mnavyoona, kuna watu hali duni, lakini kuna maimamu wa misikiti, kuna wanaofundisha maustazi wa madrasa na viongozi mbalimbali ambao wanafanya juhudi lakini hali zao ziko duni. Sasa atakapopata sadaka hii, futari ikawa vizuri nyumbani kwake, itamfanya yeye awe mwepesi katika kuendesha ibada, lakini vile vile katika kuongoza hapo walipo. Kwa hiyo tunajitahidi sisi kila mwaka kufanya hivyo, na hii ni mwanzo. Inshallah futari kama hii tutagawa Zanzibar, futari kama hii tutagawa Pemba, futari kama hii tutagawa Mtwara, hapo katika mkoa wa Pwani Vikindu, Chalinze, Bagamoyo, Arusha na sehemu mbalimbali inshallah. Karibu nchi nzima tutajitahidi kuifika. Na vile vile tunataraji kupata tende vile vile kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu waweze kupata kile cha kufungulia kama ilivyokuwa sunna kufungua na tende.
Leo tumefanya tukio kubwa la kuwakabidhi sadaka waumini wa dini ya Kiislamu ambao kesho tuna matarajio wataingia kwenye mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Lakini tuchukue fursa hii ya kumpongeza ndugu yangu Arifu Tanzania ambaye Mufti amemteua kuwa ni mkurugenzi wa dawa Tanzania na Tablighi. Maana yake ni kwamba anaitangaza nchi kimataifa, lakini vile vile anatafuta misaada mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi, hususan waumini wa dini ya Kiislamu ndani ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani kwamba wajitahidi kufanya sala na toba. Lengo la Mwenyezi Mungu, lengo la madhumuni ni kwamba Mwenyezi Mungu ajalie vita ya Ukraine na Russia ile iweze kuisha, kwa sababu ndio iliyosababisha yaani mfumuko mkubwa sana wa bei. Lakini niwaombe sana wafanyabiashara wawe na hofu ya Mungu kipindi hichi cha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, ndugu zetu Waislamu wanaingia kwenye funga, bidhaa zile zisiweze kupanda. Ya, hilo ndo kubwa ambalo la kuweza kuwaomba.